Kama ni mtu alikuwa ana fulani kutorosha na kutorosha mke wa mtu aache. Kama ni mtu anakula rushwa aache. Kama ni bodaboda anapeleka gari yake kwa mganga wa kienyeji aache. Yohana 14 mstari wa kwanza na watatu hadi watatu anasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo yuko mbinguni kwa kuandaa makao ya watakatifu. Haleluya. Yesu Kristo yuko mbinguni kwa kuandaa mahali kwa ajili yako wewe. Haleluya. Yesu Kristo yuko mbinguni ili akuandae wewe kwa ajili ya kuupata ule uzima wa milele. Kwa hiyo Mungu yuko tayari kukurithisha uzima wa milele ambao umeandaliwa kwa ajili yako. Haleluya.
Amen.
Je, ni watu wangapi hapa wanasema Mungu tusaidie siku moja twende mbinguni? Wanyoshe mikono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa masharti haya ya kupata huu uzima wa milele ni lazima wewe na mimi uwe umekubali kumtii Yesu Kristo. Ni lazima uwe umekubali kuzishika amri zake. Ni lazima uwe umekubali kuacha dhambi zote za kila namna. Acha dhambi. Haleluya.
Amina.
Kama mtu alikuwa ni mwizi, aache kuiba. Kama mtu alikuwa ni mzinzi, aache uzinzi. Kama ni mtu anaendaga kwa waganga wa kienyeji, aache. Kama ni mtu alikuwa ana fulani kutorosha na kutorosha mke wa mtu, aache. Kama ni mtu anakula rushwa, aache. Kama ni bodaboda anapeleka gari yake kwa mganga wa kienyeji, aache. Kama wewe una gari unaipeleka kwa mganga wa kienyeji, uache. Kama wewe unapiga mke wako, uache. Pesa yoyote isiyo na mfumo wa kutoka kwa Mungu, uache. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kitabu cha Ufunuo 21 neno la Mungu linatukumbusha jambo hili. Bwana Yesu asifiwe.